Today I'll be experiencing one of the most misunderstood and controversial work in matatu industry, kazi ya seti. Seti ni kukaa kwa mat, kumake passengers feel like mat iko na watu, then passengers wakiingia unatoka.
At what point ndo unajua hii ndo gari inafaa kutumia sahi?
Actually gari tu ikikam unajichapa ndani unaunganisha hesabu yako. Alafu unafungua hivi.
Oh. Eh.
Unaona gari iko na sasa ikifika huko chini utaona haita take time, itarudi hivi juu haraka.
Tumefika huko hata hatujakaa sana.
Hiyo ndo benefit ya seti sasa. Umeona gari imefika kama imetoka. Mi kukaa tu kwa nganya inakuanga imenibamba. Juu siwezi pigia gari yoyote seti. Yes, unajua pia kukaa pahali pamoja for long ni challenging. Unasikiaga umechoka.
Uogopange sometimes ati utashuka hivi wateja wadhani hii gari pia watu wanashuka tushuke wengi. Ama ishaifanyika?
Zizi, kuna strategy ya kushuka, huwezi shuka hivyo.
Ni kitu gani unadhani wasee misunderstand sana na wera ya seti?
Wanaona gani kama mmewawastia time juu saa zingine utapata gari imekaa hapo stage haikuli. Kuna wale wanaielewa, kuna wale wako na mambo mingi, but nasema all in all wako tu sawa, mtu aelewe venye ataelewa. Yaani nikifeel niko na stress, mimi hukuja kutoa stress hapa kwa matatu.
Kuna challenges mna face?
Unakuja unapiga wera hapa polite, unafanyia mtu kazi yake. Yeah, then masaa ya do ikifika, mtu anataka kufanya ukae kama bega, hiyo kitu nachukia. Makarao anasumbua saa zingine. Seti si ati inalipa vile. Hii matatu by the way inalisha watu wengi. Kuna hawa wa seti, kuna wambana. Sijui hata wenye wanataka kumaliza culture, wanataka kuimaliza kwa nini? Juu hii inalisha watu wengi.
Mimi nikitaka kuanza seti sasa, nikitaka kuingia wera naanzaje?
Hii window lazima urudishe, haifai kukaa hivi, lazima ikae, urudishe hivi kiasi ndio ikae kinda professional.
So unaona hii watu wa seti wao act kama bait. Unaona? So wewe ukipita unaona hii dinga iko na watu. Kumbe ni wachezaji wa kulipwa.
Jones atakuwa anatushow hii hustle vile inafanywa, benefits na challenges zake. In case huja subscribe, you're going to miss out on a lot. Our meeting point ilikuwa stage ya Koma. Actually, tutakuwa tunapiga seti tukilearn about seti kwa route ya Koma.
Naitwa Jonte ama Jones. Napiga seti, naenda Mambana masaa ingine. Actually ni kufanya tu gari ikae ni kama iko na watu, itoke iende. Actually hiyo kazi nilijua nilikuwa high school. Sasa ni ile kutafuta venye unaweza pata do kiasi, juu huwezi itisha mzazi kila kitu. So unaona mimi ni boy. Sasa hivyo ndo nilijua hiyo era ya seti, nikakam nikafanya fanya. At least nilipata naweza jifanyia 1 2. Bro yangu mbigi ni msee wa road, kwa hivyo ndio nilikuja nikaona na venye kunaenda huku. Sasa actually nilikuwa tu napiga piga kazi na yeye, ndio nikajua kuna seti. Tunaenda na ile gari, kuna venye kifanya unaweza pata mbao yako, na ukiunganisha hizo mbao utapata masaa ingine uko na do fiti, at least unaweza jifanyia vitu.
Kuna gari tumespot anataka tuende nayo, tufike nayo, si ndio? So hii tunafika nayo wapi kwanza?
Hii maybe itaenda junction ama ingie estate, wacha tuone, itakuwa na venye hao wenyewe wamejipanga ama wameamua.
At what point ndo unajua hii ndo gari inafaa kutumia sahi?
Actually gari tu ikikam unajichapa ndani unaunganisha hesabu yako.
Oh, ulishajipanga na donda ama unaandikwa aje kazi?
Si lazima ujipange nao. Beba hii.
Tuingie tu ndani.
Ingie tu ndani.
Okay.
Position ni karibu na window.
Karibu na window.
Yeah. Ndio wakuone huko. Alafu unafungua hivi.
Oh. Eh.
Unaona gari iko na sasa ikifika huko chini utaona haita take time, itarudi hivi juu haraka.
Wasi. Unapataje hii kazi? Wewe unakuja unaongea na madonda ama how does it work? Nikitaka kuandika hii wera.
Sasa unajua lazima obvious, lazima uongee na donda kwanza ndio akupa, but mkishazoeana unaweza ingianga tu unapiga hiyo shughuli, unapita donda masaa ingine anakupea do yako yenye umefanyi.
Kwaje? Na kuna masaa zenye specific zenye ni sawa za hii job na kuna time yenye like donda hahitaji msee kumpigia kazi ya seti.
Actually haina time, unaweza ifanya time yoyote juu kila saa lazima gari ifanye nini ikule, isipokuwa ile masaa ya rush ya asubuhi yenye kuna flow ya watu. Juu kuna masaa hapo koma kuna konga na line, gari inanyongoanga kama imepa. Hiyo masaa haihitaji vile, na hiyo ni squad kama mbili ama tatu, but kuna masaa na wahitaji kama hii sasa. Juu unaona hii ni lunch hour na hakuna watu vile, anahitaji hiyo seti ndio gari ifanye nini, ikuletee ipande tao, iende ibebe kama itabeba irudi tena.
Sasa hiyo ikirudi ndio tunaanza kitu inaitwa mambana baadaye. Mambana actually watu wengi wanaijua, wameisikia. Ni hivi venye unaona unapewa gari hivi, unaenda kutafuta wasee huko chini. Mimi nayo waseti niko hapa nasaidia ule msee wa mbana, at least gari iko na watu. Kama main amebaki huko juu aki hold wadhi, hiyo tunaitanga kuwekesha. Kuna wadhi amebaki ya hold huko juu, gari ikirudi hivyo tumewekeshwa, watakuwa wataingia. Gari kama ni kujaa ijae iende town, kama itafunga idhaa hapo kiasi.
Kuna gari specific zenye unafanyia ama tu ni zote zote?
Mimi niko based Koma, tuna apply under Ryzen na the new sacco yenye imekaa juzi inaitwa Shield Hope.
Kwa gari gani umekaa for the longest time? Like watu hawajajaa or something, ama hizi za huku tu zinajanga mbio mbio?
Kuna time unaendanga huku chini juu unaona sisi hizi gari zetu si za junction. Kuna time mnaendanga huku chini mnakaa hata wana juu wao ni watu wa huko wanabebesha gari za huko. Sasa utapata maybe kama hiyo gari haitoangi do huko itafungishwa idhaa huko itupe mba.
Wewe umezoea unapenda tu kukaa, utakaa tu uko sawa ama pia ni challenge kwa
Yes, unajua pia kukaa pahali pamoja for long ni challenging, unasikiaga umechoka.
Kuna gari unapandanga hakuna ngoma.
Zenye hazina ngoma kidogo inakuanga ngumu kufanya hiyo shughuli. Lazima ukae rada vile watu wanaingia ndio ujue hii gari maybe ikidai watu watano ndakanyaga chini niende kwa ile ingi. At least ikibakisha watu kama 5, 6, 7 hapo gari imekula. Hawa watu si ngumu kupata, inaweza pata huko kwa barabara hata ikipanda hivyo tao. Unajua time ya kushuka.
Na uogopange sometimes ati utashuka hivi wateja wadhani hii gari pia watu wanashuka tushuke wengi. Ama ishaifanyika?
Zizi, kuna strategy ya kushuka, huwezi shuka hivyo. Obvious ukishuka, ukiamka kwa hii kiti, si umekaa hapa, mdhia amekaa hapo kando. Kenye utadu, unasimamaga hapa, hautashuka hivyo, unaenda unasimama pale. Unajifanya, unahesabu gari inadai watu wangapi. Obvious wakiona umesimama pale, watajua ni wa barabara, hawawezi bambuka. Na obvious kuna masaa ingine unapeananga kiti kama umebambuka, na hiyo masaa gari inakuwaga ishajaa. Kuna masaa gari inakula teke, kwa hivyo wewe ndio unachagua. By the way, kuna bado pia kuna wanakushikia na viti.
Kuna wase wenye wamebook, unawashikia.
Kuna wase unashikia viti. Yeye atakupanga na bado pia donda atakupanga.
Sai tunaenda Kayole Junction kusaka passengers then turudi Koma tukienda tao. I think watu wa hizi sides wanaelewa kitu nasema. Already watu wanaingia. Hii ndio power ya kuseti. Mat imepikwa so tunarudi back to Komarock alafu tushuke na ujanja without passengers kujua.
Imeenda 1 year, haijaienda Riko.
Okay, siri ni?
Driver mmoja, clue ni ile ile, haijaibadilika. Hiyo gari hata ukiangalia ina dent.
Siri ni ile ile.
Hakuna mahali imegwarwa kwa body. Sasa ndio tuna plan kwenda Riko. Tuko na mwaka moja na miezi 6.
Ndio hiyo. Ndio hiyo basi. Tumefika huko hata hatujakaa sana.
Hiyo ndio benefit ya seti sasa. Umeona gari imefika kama imetoka.
Mafans wanajua gari ni gani eh.
Wanajua gari ni gani. Umeona imekula line huko chini.
Ni kitu gani unadhani wasee misunderstand sana na wera ya seti? Ama passengers, ama kuna msee amewahi complain about something?
Wanaona gani kama mmewawastia time juu saa zingine utapata gari imekaa hapo stage haikuli. Watu wanatokea tu mara moja, nyi mkishuka. Hawa abiria wanaona ni kama nyinyi ndio mlikuwa mnawatupisha ambao, wanaona ni kama gari iko na watu lakini haito. Wanaona yenyewe nyinyi mmewatupisha ambao, but hawafai kumisunderstand hii wera. Hii wera ni ya kufanya gari ikule juu umeona ile hakuna pahali imepoteza masaa. Imekula huko chini in less than 5 minutes.
By hata hatujakaa hiyo stage hata kidogo. Tumefika tu hivi wasee wameingia.
Less than 5 minutes ndio gari inapeleka watu town. Kuna wale wanaielewa, kuna wale wako na mambo mingi, but nasema all in all wako tu sawa, mtu aelewe venye ataelewa.
Wewe unapenda nini sana about hiyo wera?
Mi kukaa tu kwa nganya inakuanga imenibamba. Siwezi pigia gari yoyote seti. Yaani nikifeel niko na stress, mi hukuja kutoa stress hapa kwa matatu.
Bado ni crew hiyo gari.
Wewe ni kwa hiyo gari?
Eh, na gari ni mbaya, hata mafans wanajua. Si hatunanga competition hapa. Si tunaingiaga pale tunakula bila time. Within 10 minutes uko tao. Na ipajama hapa na pale, driver anajua vile anafanya. Ndio maana mafans wanaipenda, unaona. Hapa Komarock ile ina rika. Siwezi kudanganya iko na rika, ina rika. So unaona hii sasa hii watu karibu ni watu wa sita hapa ndani. Watu wa sita ndio wamejaa. Wao pia wanajua, unaona.
Kuna challenges mna face?
Unakuja unapiga wera hapa polite, unafanyia mtu kazi yake. Then masaa ya do ikifika, mtu anataka kufanya ukae kama bege. Hiyo kitu nachukia.
Juu umekuja kuitisha do, lakini msee anataka kufanya ukae ni kama wewe unaomba do na ni wewe umefanya. Na hata yeye anajua ni wewe umefanya, si ati ni do unaomba. Hizo ndio tu challenges, hiyo kutolipwa. Makarao wanasumbua saa zingine. Unaweza kuwa umeingia gari hivyo ile ubambuke, wako na hizo operation zao. Obvious wanajua wewe ukiwa wa seti wewe ni wa wapi, wewe ni wa barabara. Kwa hivyo watakubeba waende na wewe. Tena unapata expenses ya do utatumia huko ndani ni mingi. Tena hawezi kushika hivyo hivyo. Unaona maybe umebambuka hii gari. Maybe wako pahali tu wanapimia, waone venye mnashuka. Then hii gari ikishaenda, wawenyemela wafanye nini? Wawashike. Tena hiyo kushikwa bado ni do. Do sitachukua sahi, kuna masaa ya kuchukua do. Tunapakana na donda, kuna masaa ndaenda nichukue gari nimwambie niko aje na kudai do fulani, anipe do kwe tumemalizana, na hivyo ndo tumalize shughuli ya leo.
Na sasa tuseme kwa gari moja unaweza ifanyia trips kama ngapi?
Gari kama hiyo utaweza ifanyia trips maybe 5, na ukifanyia hiyo trips 5 uko na seti, si ati inalipa vile, uko na
Rudia tena, huyu akulipangi, si ndio?
huyu ananipanga. Huyo ana mambo. Kuna wale tu unasumbuana na wao.
Ah, kuna kusumbuana nao.
Huyo usumbuani naye. Kuna wale tu specific unasumbuana na wao. Iko na do ukijituma na urauke mapema.
Ulirauka 5 ka silver.
Hapana, hiyo na uwezi rauka 5. Hiyo unakuja ground kitu 7. Hapo uko sawa, lakini bado hiyo masaa kuna rush, gari bado hazihitaji seti vile.
Nimesikia Stang 2.0 ndo gari ya huku. Siri yenyu ni gani?
Sang maisha. Kutreat tu customer the right way. Hakuna kitu ingine. Na kuchanga.
Mlichukua well maintained.
Ndio hiyo.
Rada ni gani? Mnapeleka gari Riko kila siku usiku, mnawasha. Rada ni gani?
Siri ni dereva na crew, hakuna kitu ingine.
Importance ya wasee wa seti kwa gari ni gani?
So, si unajua tu kawaida ya abiria. Pia ukitaka unaenda tao, unaenda job, ukikaa mkomato unaangalia gari kona watu, si ndio? Huwezi ingia gari haina mtu.
Of course, yeah.
Hao maboy akikaa kwa dinga hapo hivyo maboy watano, hata ukiwa na haraka unakaa unaona hii ni mboko na inajaa tu dakika 0. So by the time una realize gari ishajaa, watu washatoka, washaenda.
Ni nini wase passengers who misunderstand about wasee wa seti?
Passengers maybe hawaezi elewa hiyo ni job, maybe waelewe huyu ni msee tu maybe idle ama msee amekaa tu kubangaiza kwa mata ama ni msee amekuja kwa chai, but pia hiyo ni mboka, kukaa chini ni mboka. Sasa hii ile masaa ya saa saba, saa saba hivyo. Si unajua rush hour imeisha, hakuna wasee. 5 minutes unabeba watu kaa wawili hivyo. Inarahisisha kazi ile kabisa.
Dinga ina sosi.
Na wewe unaandikaje wasee wa seti? Nikitaka job ya seti.
Mainly utawapata tu kwa stage. Huwezi sema ati ako employed, ni yenye willing. Kuna gari anajua ilipangi so haezi ingia hiyo. Kuna gari anajua ni ya kichele. Hata anashinda akikuuliza dinga iko.
Tukiongelea hapo kwa kichele, kichele ni ngapi?
Personally, yeye unaweza muuliza, ina depend venye mna deal na donda wa gari. Unaweza pata yeye anapiga siti mbili anapatiwa kaa chwani. Kuna mtu atapiga siti mbili apatiwe 40.
Na depend na relationship yako na donda wa gari.
Sasa gari yako favorite ya seti ni gani?
Na gari favorite, na gari tu mtu msee anatambua.
Hakuna according to kichele.
According to Kichele.
Umesema Silver anakulipa poa.
Silver ako sawa, Silver hana mambo. Gari yake tunaikula vizuri venye inafaa. Kuna gari inaitwa Brook. Hiyo ndo gari naikulanga hadi nasikia enyewe nimefurahia. Juu hiyo gari enyewe do inatoa.
Na inalingana na distance.
Hata ikulia hapa, hata ikulia hapa, iende huko chini, mshahara yako tu ni ile ile. Utapewa hiyo mbao ama kama umeenda zaidi ya 2 ama 3, maybe utapata gari moja unaenda kama 5 ama 4, utapata kwa kila gari unatoka na so maybe umefanya hivyo kwa gari kama 3 ama 4, so unaona at least hiyo so 4 itakuboost pale. Alafu bado ukija unganishe na hiyo hesabu ingine yenye nimekuambia hiyo ya mambana sasa, bado unaona utapata siku inaisha uko na do poa. At least unaona siku ikiisha uko na 700, si uko mbele. Hii matatu by the way inalisha watu wengi. Kuna hawa waseti, kuna wambana, sijui hata wenye wanataka kumaliza culture wanataka kuimaliza kwa nini? Juu hii inalisha watu wengi, na ndio unapata hiyo sasa. Unapata tena umetoka kule, umeacha kufanya crime, umekuja kufanya hapa kazi ya mat. Unapata tena bado mnasumbuana na karao, unashindwa na kuna wezi, mbona wasitafute wezi?
Ukichukua wasee wa seti area fulani, kuna namba specific ya wasee unachukua?
Tuseme ina depend na masaa. Juu utapata ile time ya miti, utaweka hata watu 10. Ile time unapigana miti hapo, kila mtu ndani. Hata ikiwezekana wajae kwa gari kwa sawa. Sasa kama hii dinga sasa hii, iko na siti watu kama 10 hivyo.
Inakula juu ya hiyo seti.
Hakuna time umejipata umekaa umesahau gari imeenda na wewe.
Utasahau aje? Na unajua unafaa kuunganisha hesabu ingine.
Unajua Silver amekuwekea hapo ngoma fulani moto moto, like ndio hiyo gari imeenda.
Hai.
Hiyo ni kiti imeenda bure.
Lazima ukae rada.
Ukikalia hiyo kiti obvious unapaka, hiyo ni mshahara yako unapunguza. Sasa ukisema ukalia hapo utupe mbao, unless umetumia mavitu uko mlevi ama nini, ndio unaweza enda na gari. Huwezi enda na gari ukiwa tu sober.
Mimi nikitaka kuanza seti sasa, nikitaka kuingia wera naanzaje?
So siku hizi si unajua tu kazi ya madri imekuwa ngumu kiasi juu ya makarau. So tuseme tu first, labda kwanza utafute kitu kama badge. Which bado hiyo ni issue juu utapata uchukue badge ya hii sacco na unaona unakula gari zote, unakula different sacco kama tatu tofauti. So hata hiyo badge ukipata inaweza kusaidia but si sana. Ni kama unafanyia sacco tatu kazi which bado hujaandikwa na sacco juu utapata bado hiyo badge unachukua na maybe 15 na depend na sacco yenye unaingia. Ukitaka kuingia unaenda tu stage unaongoja gari kama unaingia unasema unaambia tu donda naweza piga siti. Unapata mbao yako safi. Otherwise, twende huko.
Huku mawe ni moja.
Gani? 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 Gani?
Gani hiyo?
Huku mawe ni moja.
Gani? Mawe ni gani? Usituache hivyo, mawe ni
Mawe ni moja. Sitaki kukosana nao. Dimanga ni moja, mawe ni moja, mawe ni moja.
Wacha afungue roho.
Eh?
Sitaki kukosana nao. Hata wanajua, si unajua Dimanga? Si unajua mawe? Vile mwenyewe ni best yangu.
Eh?
Na ana watch.
Ana watch.
Mwenyewe ni best.
Kwa hivyo anajua yenye umesema?
Anajua, mwenyewe anajua.
Ni gani? Si uniambie vitu yake.
Tu mbona hatuwezi sema? Yamekataa kusema.
Hiyo ni yetu, hatuwezi sema.
Yamekataa kusema, siwezi sema.
Yeye amekataa kusema, si hatuwezi sema.
Haiwezi.
Niambieni hapo kwa comment section, najua wanajua.
Ati waniita gari yangu mawe aje? Yako kwa mawe, hana gari. Wewe uko kwa mawe. Usitane mawe na uko kwa mawe.
Amekataa kusema gari yako ni gani?
Yeye ako kwa block. Yeye hata hana dinga.
Pia hakuna haja ya kupiga raundi.
Angalia.
Mimi niko na TV kejani. Huu amka asubuhi kona TV kwa hiyo gari. Na kunusa marashi ya mademu.
Eh.
Wewe ni mkubwa.
Eh.
Umemuona? Ni mkubwa lakini hapa muelewe tu. Big baby.
Kuna wasee stage wanangoja tu stand.
Hiyo gari iko na wadhi wake. Watu wanajua gari, masaa ya gari. So mzee anajua saa 4, by saa 4:30 gari inafaa kuwa stage. So anatokeanga. Kila mtu anajua masaa yake. Unajua unafaa kufika job 12. Unajua gari inafikanga 12 stage. Sasa unajipanga tu hapo. Unajua maybe unaenda na trip ya saa 5.
Kwa siku huwa mnaenda trips ngapi?
Na depend na jam. Normal day bila jam nitaenda trip 13, 12 hapo.
13. My lord. Mtaingia saa ngapi mpaka saa ngapi?
5.
5. Alafu kumaliza normally
Saa 3:30, saa 3 hapo. Kila mtu anajua masaa zake. Ni matenje tu.
hadi wamebook seats. Kuna seat number.
Hiyo ni dial seat.
Alafu juu unanyimwanga seats za mbele kila siku.
Gari iko na wenye, iko na abiria wake. Hakuna vile ati unatoka from nowhere ati unakuja kufunguliwa cabin. Si ati huwezi, but hatuwezi acha mtu tunabebanga hii masaa daily ati akae nyuma na ukae mbele. Yeah.
Hata hii venye iko hapa kuna watu specific inabeba kebi hivyo venye unaiona.
Ni vile tu unaona vile unaenda hata au tuseme unaenda, si unaenda job, unaenda saa 2 sawa.
Yeah.
Kuna vile tu kuna watu tu wenye wanapenda cabin.
Unajua huyu ni msee ataenda nayo kila siku.
Bas, kuna watu tu utapata cabin imejaa, cabin imejaa. By siku kama wiki 2 zinaisha, ushazoea unapenda cabin. Siko open unampatia tu.
Sasa unaanza kumpangia hapo.
Alafu unajua ni watu wanapiga simu mapema.
Alafu hao ni watu wa tenje.
Ni watu wanapiga simu.
Unapiga uko hata gari ko. Huyo msee pia wewe hata ukuwe aje, hiyo nayo lazima umweke pia yeye kwenye amekuweka.
Gari inatoka
So wanalipa tu kama saa wengine ama kuna extra charges?
Wanalipa tu the same.
Wanasema wanalipa tu the same.
Halo halo.
Hello.
Uko poa?
Tuko fiti.
Na hii ndio gari yetu ya mtaani, tunaipenda, ama brother zangu. Chukua ngiriashara. Ndio nakutambua ngiriashara.
Zote.
Zote.
Ati mmechukua nini?
Ndio huyu sasa, huyu ni ngiriashara. Ngiriashara. Hizo ni ngiriashara.
Ngiriashara.
Ngiriashara hiyo ni bond. That's a bond. That's a bond. That's a bond. That's a bond. And we work with the bond. Na see over to see through.
So gari sasa inarudi saa ngapi?
Distance ya kutoka Koma hadi Tao, kwa na rada safi wana.
Within 1 hour inafaa kuwa hapa imebeba na tena inatoka.
Nipe 1 hour. Tunaingia seti ya hii.
The next mat tunaenda kupiga seti ni Ditat.
Nasema window?
Lazima hii window lazima urudishe, haifai kukaa hivi, lazima ikae urudishe hivi kiasi ndio ikae kinda professional.
Mawe hayaivi.
Waoneshe hii. Leo ni Friday.
Onyesha cockpit.
Leo ni Friday. Beba wewe.
Nishapangwa, nimeambiwa nikae kwa dirisha. Ndo asa passenger ukikuja unanicheki.
Seti is all about perception. Some people fall for it and some don't. Tunatoka Koma tena tukienda Kayole Junction. Our goal hapa ni kusave time. Gari ijae haraka na tutoke. Sometimes kwa mat you have to fight for your clients. Otherwise, you will waste a lot of time and money. So far so good. At least tumebeba beba. Nilishukia Komando niende nipige seti kwa Stang. Tunaenda back to Kayole Junction kujaza before turudi Koma. I was told in seti you have to be serious and look like a normal passengers, ndio passengers wengine wasikushuku. I told you about being aggressive kwa mat. Apart from fighting for your passengers, you also have to fight for your space. Hizi mat zinapigania space. Hapa if you waste a second, mat ingine inaingia mbele yako and you might end up losing an hour. The adrenaline is too high. Hapa kama hujachangamka lazima utachangamshwa. Kazi ya seti is kind of fun. All you have to do is sit as you listen to mix za Wagithomo Madonda wakifanya all the hard work. Mat almost inajaa. My work is paying off. Ishajaa. So tunaenda tao but mi nitashukia Koma. Apparently, the crew ilipenda vibe yangu and they requested me to go to town with them. Mbona huwa hamniambii mnanipenda hivyo? Within minutes, tulifika tao. I decided to talk to the driver and get more info about Seti.
Kwa Mneti, Lukman Transporter.
Umekuwa na Stang for how long?
Nimekuwa na Stang sahi kama mwezi. Before nilikuwa kwa X-Trail na Barbarian.
Na Barbarian.
Barbarian ile mbaya, defending champion.
So far experience yako na Stang imekuwaje?
So far so good. Siwezi complain, imekuwa mashallah. Watu wa Koma wako fine. It's a very nice place kukua.
Hii career ya kudrive umefanya for how long wewe?
Nimekuwa kwa Madrid kutoka 2014.
Ni nini ina make msee kukuwa a reputable like driver mpoa kwa barabara?
Mwenye anaweka dona anachunga dinga. Huyo ndio dere mpoa. Hao wengine mi sijui, lakini mi kwangu hiyo ndio maoni yangu. Mtu anaweka dona anachunga dinga.
Stang ilishinda Best maintained.
Best maintained.
So
Si mimi nilikuwa nayo, si mimi nilikuwa nayo, though pia mimi ningekuwa nayo ingeshinda.
Bado ingeshinda tu hiyo.
Yeah, ingeshinda. Acha Mr. Take credit si yangu. Wanajaribu kutoka the owner, wanajaribu sana.
Importance ya watu wa seti kwa hii industry ya nganya ni gani?
Unaona ile fish ukienda kutega vile lazima uweke kale ka inaitwa ka mnyongororo.
Kabait nako.
Ka bait. So utaweka hiyo bait. So unaona hii watu wa seti huwa act kama bait.
Yeah.
Unaona? So wewe ukipita unaona hii dinga iko na watu. Kumbe ni wachezaji wa kulipwa. Wanasaidia cause kuna situation zingine unapataga huwezi ua dinga, lakini ukiona ama boy unaua ama unaona ina depend. Siku hizi hadi mademo wanapiga seti. Ile kitu iko unaweza kama upige seti lakini unaweza kaushwa do yako bado. Inakuwaga hivyo. Wewe ukaushwa, si ati wakaushwa. Tuongee ukweli tu, wewe ukaushwa. Kuna mara mingi utapata mtu ampiga seti na amenyimwa hiyo mbao yake. So vitu kama hizi zo happen. Ita depend dinga ni akina nani. Unajua si kila mtu mpoa na si kila mtu mbaya, unaona? Na watu utawapigia seti na watakausha do yako. Utamaloketo utaambiwa acha iende ikam. Unaona hiyo imekutoka.
Oh, hata kama ulikuwa umepangana nao na dere na donda wa hiyo
Haya. Sasa unajua utaonesha tu acha ikam. Na ikienda ikam isha kutoka. Ina challenges zake.
zake.
Unaweza shinda umepiga seti, unaweza piga seti dinga moja iuliwe na gari sita. Sasa unaona ni kama una gamble.
Oh yeah.
Juu ukaingia upige hii gari seti, kuje uliwe na gari tano, unaona gari tano zimekutoka.
Ndio hiyo.
Hiyo ni challenge. So umemake mbao instead of 100 bob.
At least sahii mko na idea vile kazi ya seti inafanywa. In case unataka kuanza hii hustle, you now know how to. Living is not free, you have to earn it. I love experiencing how people earn a living. In case you'd want me to showcase your hustle, text this number. It's been your girl Sophy Juma. See you in the next hustle.